Guy.
Ai, sasa mambo.
Hi Margaret. Ni wewe?
Ni mimi
Ai, unakuja kuona nani huku?
naishi huku, hujajua?
Unaishi huku.
Mimi nilihamia huku,
Kutoka lini? Kutoka lini? Nyumba gani?
si hii hapa, hujajua? Mi naishi hapa.
Ni wewe ulihama sijui juzi usiku?
Eh, hata wewe unaishi huku?
Hey. Si mimi nimekaa huku miaka 3.
So hii plot ni mzuri,
Guy, mzuri ama mzuri?
ni mzuri,
Huku hata mtu atahama atatoka akienda kwake.
serious.
Hey, naona guy, na umepotea, hujakuwa kwa huduma kwa wakati, na ndio unatuleadingi praise and worship vizuri.
Na mimi ndo naingia, nitarudi. Kila kitu na wakati wake.
Karibu sana.
Tutaonana. Asante.
Mama yo. Hi. Jesus. Monica, Bwana asifiwe.
Eh. Amen.
Umepotelea wapi?
Mi niko.
Uko tu pale job?
Yeah, ndio naenda kunini kufungua chemist, nimechelewa haki.
Hebu kojea.
Niki.
Guy, kuna ni moto inawaka.
Niki. Nini tena?
Nakwambia, unajua Margaret?
Margaret mgani?
Margaret wa praise and worship.
Amefanya nini?
Imagine amehamia kwa ile ploti yenye naishi.
Yenye unakaa. Wacha.
Anaishi huko. Sasa hata si hiyo ilikuwa inataka nikuambie. Unajua anaweza tokea.
Kwani mmekuwa na yeye?
Imagine
Eh? Ya nani tena?
nani anajua?
Na hana mzee huku?
Mimi sijaiona bwana, mimi sijaimuona.
Ati?
Na unajua anakuwa tena na katoto
Si katoto kake niliona ni kadogo. Si alikuwa amekuja nako?
Sasa sahi
Ha!
umekaa kabla umuone wa praise and worship ni hiyo.
Kabisa kabisa. Na ndio sababu. Ndio sababu.
Na ni kubwa.
Kwa hivyo giza ikiingia kuria thiaga, kuna kwenye anaendaga.
Mimi nakwambia, mimi pastor sijui Kenya anampendea. Na huyo ndio huwa anatulead.
Lazima ajue. Wacha nikwambie, lazima ajue, lazima ajue.
Ama hata pastor anajua hii maneno.
Unajua anaweza kuwa hajui. Unajua sasa saa zingine tunanonaga unakosa, unaonekana kama uko na, lakini hiyo yake na si kunaona.
Si kuno mimba hata iko hapa hivi mbele hivi.
He? Ah.
Mimi nakwambia hii lazima pastor ajue.
Ukwenda tuthie, si lazima niende nifungue hata leo tunaweza enda.
Leo.
Si twende tu saa hii ama? Unaona aje?
Unajua pastor anaweza kuwa hayuko, twende Sunday.
Ehe. Sawa.
Juu atajua ni mimi nimemwambia.
Hakuna haja ati mtu akae anatuimbisha pale.
Atajua ni mimi nimemwambia juu unaona nimemuona leo.
Oh,
Wacha tuende Sunday. Kwa sababu mimi hata sijaiona mzee.
Tujipe time. Tujipe time, tujipe time.
Tujipe time. Na ni smart.
Yeah?
Huyu ni mtu ako na sponyo.
Kwa hivyo amewekwa vizuri. Lakini itaishia hapo. Ama aache kutuongoza kwa madhabahu tafadhali.
Ama tutoke basi.
Wacha ikae. Wacha ikae.
Lazima pastor ajue.
He.
Sasa
Ukwenda. Sasa niende tu nifungue kazi, alafu sasa tu si tuna nini?
when Sunday we make sure tumemeet after service.
Lazima.
Lazima tuende kwa pastor. Mimi lazima nimwambie kai.
Tutaenda mapema lazima.
Hey. Hata anauliza Sunday itafika lini?
Lazima, lazima tumwambie hii maneno, lazima ajue.
Hey. Sawa. We tuonane. Na hata ukikutana na yeye usimwambie tumekutana.
Sawa, sisi. Haya.
Umesikia pastor? Mi roho yangu imekuwa ikisumbuka. Mimi kwanza akilead pale mbele nasikia kama roho ametoka. Mimi nasikia roho wa Mungu ameenda kabisa. Mimi huyu mtu na ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa imejitokeza. Sasa ni mjamzito. Na hana bwana na kona katoto kingine kawania. Haiwezekani. Pasa kama sisi walinzi wa kanisa, wa madhabahu, inabidi huo mtu utake action.
Si walinzi. Lazima, si hata kuna ile siku ulikuwa unaniambia hata hewa nowadays hakuna presence.
Presence hakuna unajaribu kuomba unasikia umefinyiliwa. Nani yeye? Na sasa ni huo ni mmoja tumejua, na kuna wengine labda. Sasa ukimpatia hiyo opportunity wengine watajitokeza. Ni pastor.
Asante.
Kitu kama mimba, pastor, unaweza fanya mambo behind the curtain, lakini itatokelezea tu. Sasa ndio hiyo.
Kweli.
He.
Asante, nimesikia haya maneno na ni vizuri. Just a minute please. I want to go to talk to someone. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Uko salama? Are you still within the church compound? Okay. Ningependa uje kwa ofisi yangu right away, nitashukuru. Thank you. So nimesikia hayo maneno na ni vizuri.
Sasa inabidi uchukue hatua ya haraka. Hii si mambo ya kunyamazia.
Ni vizuri. Karibu, karibu.
Madhabahu-inĩ.
Amen.
Hey, sasa.
Tukuzwe Mwokozi. Karibu, karibu,
Umenipigia simu hata nilikuwa.
Karibu.
karibu,
Yes.
Karibu.
karibu sana.
Kwani unatoka?
Karibu kiti.
Oh, ameniheshimu.
Pasta, juu umemuita, wacha niende.
Asante, lakini ngoja tu kidogo.
Tutaonana pasta.
Siwache tu tuende.
Subirini kidogo tu. Habari ya mume wako?
Mume wangu ako salama na hana ubaya.
Aha. Anaendelea namna gani?
Ako salama, tunashukuru Mungu. Tumeona uaminifu wake.
Yuko Marekani kwa biashara ama yuko Sudan?
Saa hii tulikuwa tumeongea na yeye, bado ako US. Maybe akikuja Kenya ndio atapita sasa akielekea Sudan. Na tunashukuru biashara iko poa.
Okay, asante.
Tumeona uaminifu wa Mungu.
Asante.
Yes.
Nilitaka tu kujua hiyo kwa sababu tumekaa bila kunenezana na yeye.
Ehe. Okay.
Ninashukuru Bwana.
Ako salama. Hata alikuwa amepita, maybe ni venye hakupata wakati wa kukuja.
Asante. Asante, nashukuru.
Akikuja atapitia kanisani.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Kija mwambie apite hapa anisalimu.
Ehe. Asante.
Asante.
Tunaenda nyumbani ama unabaki?
Hatuko tumemalizana na pasta.
Sawa.
Sijamalizana na hawa.
Asante sana.
Nashukuru. Keti.
Kani.
Dada zangu, sababu ya kuleta yule dada ni kwa sababu mimi ndiye ambaye niliwaunganisha ndoa yao na ninajua bwana yake hufanya biashara. Kwa hivyo ni jambo la muhimu, na ningependa kabla hatujasema mambo mengi tusome andiko ambalo liko mahali hapa katika Wagalatia 4 mstari wa Efeso 4 mstari wake ni wa 29. Inasema hivi: Do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. Ni ya muhimu sana wakati tunaponena na tunapoona jambo, kabla hatujalieneza na kabla hatujalinena, tunaweza kujaribu kujua linaendelea namna gani, ili tusiweze kuwa wa kuumiza wengine na tusionekane kama tunafanya jambo lile ambalo si nzuri, sababu maandiko inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza choma, kinaweza haribu kama vile ncha ya kiberiti inavyofanya. So ni ya muhimu sana. Huyo dada yetu ni dada yetu, na vile ambavyo mlidhania si hivyo alivyo. Yeye ana mume na huja mara moja kwa muda. So mbarikiwe sana na Mungu wetu awatende mambo mema.
You mean akona mume
Ana mume wake, ni mimi niliwaunganisha. Kwa hivyo hiyo ni jamii ninayoijua.
kabisa, si sponsor?
Hana sponsors, si mambo kama hayo.
Na pasta hii mwaka amekuja huyo bwana yake.
Juu sijaimuona.
Umesikia akisema alikuja na akapita akaenda Marekani. So ni ya muhimu kuweza kujua jambo kama lile, na kabla haujalinena, ukiona jambo kabla hujalinena, ni vizuri unajaribu kuulizia na kufanya uchunguzi, tusije tukanena vibaya kuhusu mwenzetu baadaye tukahaibika. Na nashukuru kwa vile ambavyo mumechukua wajibu wa kuweza kujali kanisa.
Pasta, tuko tunajali tu kanisa, alafu tuko tunajua ameolewa.
Asante.
Lakini bado hata sijaamini, lakini ni sawa tu.
Asante.
Hatujaona hata mzee, lakini sawa.
Ni sawa vile umesema, ni kujali tu, tulikuwa tunajali kanisa.
Asante, mbarikiwe. Asante.
Tuko na lingine.
Nashukuru.
Ubarikiwe pasta.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Mwe na wakati mwema.
Amen.
Haya, asante.